Jina la Yesu, my friends, rafiki zangu, praise God, praise God again. Team Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate, mmeamka aje? Mmeamka poa? Mimi pia niko poa, nashukuru God kuwezesha kuona siku njema, siku ya baraka kwetu. Ni siku nzuri sana ambayo Mungu ameifanya kwetu, tuwe hai, tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Ni vizuri sana kujitoa, kujitoa kwa kufanya nini? Kujitoa kusupport ama kwa kufanya kazi ya Mungu kwa njia nyingine. Kujitoa kwa kufanya kazi ya Mungu. Niseme kujitoa kufanya kazi ya Mungu kama vile wewe ulio kwenye timu yetu ya organization yetu ya Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate. Kuna yale masuala ama mambo umeona umeandika hapo katika hiyo WhatsApp group yetu. Mambo hayo yanahitaji yafanyike, lakini hela zimekwamisha mambo hayo. Ila tunaamini Mungu atafungua milango za pesa, za hela. Hela ndio pesa. Hela ndio pesa, yes. Hela ndio pesa, nimekumbuka, hela ndio pesa. Atafungua milango za hela patikane, na milango za pesa zikuje za kufanya kazi ya Mungu ili kuwe rahisi. Unakuta saa zingine watumishi wa Mungu wanakuwa chini, hawana watu wa kuwashika mkono. Saa zingine wako chini kimapato, wako chini, hata lishe yao inakuwa ni mbaya, si nzuri, maana kuna wale wako juu na wale wako chini. So ombi langu ni Mungu atusaidie na tubariki sisi wana Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate. Tufikie kiwango cha kuwapa support watumishi wa Mungu wale ambao wamefinyika, na hata wengine walifikia mahali kukawa na mashida, wakafika mahali wakawa hata mambo ya kuhubiri injili hawawezi wakahubiri, maana wamevunjika mioyo kwa sababu ya mambo fulani iliwaingilia katika maisha yao, na wakafunga makanisa yao, wakakaa tu nyumbani. Na wanaweza kuta hata wengine waendangi church, wako tu kwa nyumba zao, sababu wao walikuwa na majina ya kuwa wachungaji na makanisa kubwa, lakini matatizo tu ikatokea tu, changamoto zikatokea, zinakuanga tu, wakajipata katika hali ambayo sio nzuri, na wakafunga tu makanisa yao, kama kukaa nyumbani tu. Ila ombi langu ni Mungu atusaidie kama Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate, tukaweze kuungana kwa pamoja, tukaweze kufikia kiwango hata cha kuweza kuwatembelea hao brothers na sisters ambao wamewahi fika kiwango cha kukua chini na Mungu akafikia kiwango cha kuwainua. Hata pia wengine kutoka wazazi wao au watoto wao hawana uwezo, wachungaji wao, baadhi yao wachungaji hawana uwezo wa kusomesha watoto wao, watoto wao wako chini, ya kwamba wakiwa na hiyo hali, katika hiyo hali na changamoto ya mambo ya hela, watoto wao kutoka mwingine, zingine watoto wao hawana hela ya kuwasomesha, hawana hela ya kusomesha watoto wao, hata watoto wao hawana vitabu, hawana hata kalamu, zingine hata hawana, yani kuna changamoto tu ziko tu, na si eti wachungaji tu peke yake wale ambao wako chini, no, hata wale washirika ambao wako chini ama wamama wale wako chini, wazee wale ambao wako chini. Ni ombi langu Mungu atusaidie tuunganike pamoja, na Mungu atufungulie njia ya kuweza kuwasaidia, njia ya kuweza kuinua, njia ya kuweza kuwasupport, njia ya kuwashika mkono, njia ya kusimama na wao, njia ya kuweza kuwainua katika jina la Yesu.